Waheshimiwa wingi sana, hata pia county secretary wa Mombasa, Bwana James.
Tumekuja kufungua rasmi uwanja huu. Uwanja ulifunguliwa na mstahiki Gavana Joho na akafanya kazi nzuri.
Mheshimiwa Gavana, yangu ni kushukuru sana kwa niaba ya watu wa Kongowea kwa ajili ya uwanja huu kurekebishwa. Kulikuwa na hatari kubwa ya shimo lilikuwa pale katikati ambalo mtu angeingia na tuweze kumkosa, kwa sababu ndani ya Kongowea wameturekebishia huu uwanja, wameturekebishia social hall iko hapa nyuma, na sasa tuko tayari kuutumia huu uwanja.
Ilikuwa ni kuhakikisha ya kuwa uweze kurekebishwa na uchezewe. Sub county administration na mukae na hizi sports affiliation ambao nao muangalie ni jinsi gani vijana wa hapa wanaweza kutumia uwanja, lakini sio kuwa na ukosefu wa nidhamu katika kiwanja. Tutaki kusikia kwa vijana wanatolewa pesa kuweza kucheza michezo. Muhimu zaidi, tusigeuze viwanja viwe ni mahali pa watu kulala. Viwanja ni kuchezewa mipira na talanta, na hawa vijana wadogo wajue ya kwa wanaweza kuwa na talanta bila uraibu wa aina yoyote. Huu uwanja sasa hivi tumetoa ile ilikuwa ni artificial turf, ni nyasi. Sasa hivi hizi floodlight zote zinafanya kazi. Area MCA utapanga na mimi I'll support you. Huu uwanja tuweke tournament, vijana pia wacheze hapa usiku usiku kidogo. Na najua kuna wengine wanasema wanataka kucheza Ramadhani, lakini mimi nitaomba mkicheza mcheze baada ya tarawih, sio watu wazee waswali, nyinyi huko mko mpirani mwaleta fujo. Huu uwanja lazima tukubaliane, ulipiganiwa na hata sasa hivi tuko katika hali, kuna mwenyewe ambaye ana title deed ya hapa, tuko katika hali ya kumalizana naye baada ya hii ardhi fund tuweze kumlipa fidia yake, uwanja uregee kwa jina ya county. Lazima tukubali ndugu yetu Hassan Ali Joho alikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha uwanja vijana waweze, sisi tumeingia na kuweza kuendeleza. Na kwa sababu ya hiyo naambia department document zao zote, makaratasi yao yote, hataki tena uitwe Mbuzi, uwanja uanze kuitwa uwanja wa Hassan Ali Joho katika documentation zote. Na mimi nina imani tutaendelea na tutaweza kufaulu katika mipangilio yetu tukiweza kushikana kuwa kitu kimoja. Wazee wangu wote, ningeomba tu tusaidiane hawa vijana wetu tuweze kuwakuliza talanta zao, tuwatoe maskani. Si lazima watu waweze kuwa na talanta ikiwa lazima tuwe tumetumia uraibu wa aina yoyote. Si ni sawa namna hiyo, sio?